Nangira muganga wa mizimu mwanza wa ng'wande zile na kafuoni hazizinyerero handakodzolwa handanywewe hangirwe na virahu kamandane na kitwe. Nimime manye nangira muganga wa mizimu mwanza wa ng'wande zile na kafuoni hazizinyerero handakodzolwa handanywewe hangirwe na virahu kamandane na kitwe. Nimime mumanye nangira muganga wa mizimu mwanza wa ng'wande zile na kafuoni hazizinyerero handakodzolwa handanywewe hangirwe na virahu kamundane na kitu. Nimime nemgira muganga wa mizimu mwanza wa ng'wande zile na kafuoni hazizinyerero handakodzolwa handanywewe hangirwe na virahu kamundane na kitwa.
Weka nyimbo nyingine.
Mulangule beni mulangulwe mbabwi tiya dzanza ngongorio ngongorio handani kunyiwa babe wakombe sadima we kusikiza nenaro. Mulangule beni mulangulwe mbabwe tiya dzanza ngongorio ngongorio handani shinde wa babe wakombe sadima we kusikiza manenaro. Mulangule beni mulangulwe mbabwi tiya dzanza ngongorio ngongorio vindanishindi wa babe wakombe sadima we kusikiza nenaro. Mulangule beni mulangulwe mbabwe tiya dzanza ngongorio ngongorio vindanishinde wa babe wakombe sadima we kusikiza nena. Wakombe selanzoni muloli na ishina mlangulo heduni muborana mwana wele mukusayane atuwe kwanenda na mwamba didikula kwanenda andanishindi wa baba zakala lungwi wa galuka kitambi wanamba kulodi. Shada wakombe nselanzoni muloli na ishina mlangulo heduni muborana mwana wele mufuga yani atuwe kwanenda na mwamba didikula kwanenda anani kunyiwa baba zakala lungwi wa galuka kitambi wanamba dikulodi. Mwanangwe beni mulango lwa ncharwi tiuya dzanza ngongoro ngongori ndanishindi wa babe wakombesa dima we kusikiza manena zire mkonyo hoye.
Oye.
Zakala mwamnyika tendere na panda dzulu muganga mwamunyika mambo ni pore pore mwadindi kandindi huo mwamnyika mambo ni pore pore mwadende. Katsumba kasinangira simba wanyika salamu za mgambwe na silasha muganga tusi masinyu wini akili agiria mandra mwambira mgusi wa pando wangwa avimirire kwa sababu naye aife baba kabururusha magia hoho akihindi manaifa jaluo kwa sababu ya mipango tamairo muteza wadukunyula atakwereri kigba baki kisumo kuifa baba nkunda vina ngoma murichire ruto naesha jumwa matsembeze uganga. Nimwamunyika tendere na panda dzulu muganga mwamnyika mbon pore pore mwadende simba nangira rero mwamnyika mambo pore pore mwadende. Mimi tumzima Zoezi wa Mwanza msikize Watamu Online TV rero na twazima rero zatima ndani kwanza ni jirani wangu mina mzalo wa Malindi zashalo Malindi zafugwa Malindi zakula Malindi hata vinchire Malindi. Nikifundisha kijana wangu Zuzi naye haha haha naye andazitambulisha kijana wangu mutitende mwanangu muvaa katika hizo timu za Zaire na hakika grupu yose iliyotaha jani zafika haha kahana wakunizidi osini ana ngosi mana naimba kimbere yao.
Bro, niambie kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa madzina naitwa Kitoja Junior muho Mtite ela na maindi mziki wa Kigiriama na natembeza mziki wa Kigiriama. Kala mwalimu wangu ni mtumia Zoezi wa Mwanza adzanifundisha hangu sidzamanya kutila tadzawi anamanya kutila anamanya kupiga ndonga anamanya kupiga ngarawa. Kwa vizho endeni naro sena.
Yes, mtazamaji wa Tamu Online TV, niite presenter Sami 254, nikiwa leo niko na wazee wazima hapo, wazee wa Zaire ambao niko na mzee Zoezi wa Mwanza. Zoezi wa Mwanza ni ule mzee ambaye mambo na Zaire yuko vizuri sana. Tuko hapa tunataka kupiga naye gumzo kidogo, alafu wewe uta comment hapo comment section, alafu utajua ngoma zake zinapatikana wapi. Vipi, habari yako mzee wangu?
Mimi nashukuru Mungu, mimi ni mzima, ni mzima wa afya.
Mungu ni mkubwa, Mungu ananipenda, maana ndio maana tumekutana.
Yes, vizuri sana. Naona muda mrefu sana umekuwa kwenye huu industry. Ni kwamba unawakilisha usanii upande wa Giriama culture tuseme kwa jumla. Labda pengine swala hilo wewe mwenyewe kama msanii kuna manufaa gani ambao uko nayo wewe na jamii nzima yako?
Kwa ufupi, usanii ni kitu ya maana, ina ujumbe muhimu kiserikali, kielimu, kimafundisho, ni kitu ya maana sana. Lakini ni kwamba tabu iliyoko, hatuna sponsor.
Hamna support.
Hatuna sponsor. Wale wenye wanaturekodi ni watu wa kutuibia tu.
Kweli.
Maana ni mtu unamlipa, halafu ukitoka hapo yeye anachukua nyimbo zako labda aziweke kwa YouTube ama akazibani aziuze kwa memory abanie watu akiwauzia. Hata ukienda ukifuatilizia hakuna kitu cha maana utapata. Kwa ufupi, haujatufaa. Bado tunakimbia, bado tunaomba tupate wafadhili, tupate mwenye anaweza kutuhifadhi, kututoa nje, ndio tuweze kufaidi elimu yetu ya muziki.
Kwa wale ndugu zetu ambao ni waheshimiwa pale nje, basi ni kama ulivyosikia ni kwamba wazee wetu wamekuwa wakiimba, wamekuwa kwenye hii industry, lakini wanasema kuwa hawajaona faida ya hii music industry. Je, ni support gani ambao wanahitaji kwao? Ni wewe ambao unatutazama hapo nje ukaweze kujitokeza na ukaweze kusupport vipaji vyetu. Kuna festival huwa zinafanyika usani upande wa Magarini pale Mekatilili wa Menza. Labda swala hilo wewe huwa unahusika kwenda pale na kwenda perform?
Ya, mimi ni mmoja wao, nahusika pale, lakini kwa uwezo umenishinda kufika pale.
Yeah.
Lakini ni mmoja wapo tena kiungo muhimu sana, sababu hiyo Madika tulianza pamoja.
Kweli.
Tulianza pamoja, kisha kwa sababu tu ndogo ndogo zikatukutenganisha, mimi nikatoka nikaingia upande mwingine. Lakini kwa lolote lile likianza Madika lazima nihusishwe, maana ni mshauri mmojawapo katika hiyo Madika, ni mmojawapo katika wale walioanzilisha. Kwa hivyo ni muhusika mmojawapo.
Okay, wanasema kuwa kuna swali kidogo la kizushi, wanasema kuwa muziki wa traditional umekuwa ni muziki tu wa kujinufaisha, labda pengine mazishini ama matangani tuchinjue mbuzi, ikitoka hapo ni basi. Labda swali hilo ni la kweli?
Hilo lilikuwepo siku za nyuma zote. Mimi hata nikianza muziki, mshahara ulikuwa ni hivyo tu, uchinjiwe mbuzi, ukunywe mapombe, ufanye madhambi ile ingine, maana wasanii kuna mengi ya kutufata.
Uchinjiwe alafu ni kweli.
Ukiyafuatiliza sana hata mbele ni ya kukosa tu adabu. Wanaonisikiliza pia wanisamehe. Lakini walioanzisha culture hizi zote zetu, wao walikuwa kwa mambo kama hayo, lakini ilipoanza kuingia wasomi, watu walirefuka. Sasa hii ukihitaji muziki wangu mpaka unikodishe nikiwa na timu, unilipe nje nifanye show, nikimaliza show nirudi kwangu. Nikifikia wakati wa kuenda kurekodi, ni mimi mwenyewe nitafute pesa niende nikalipe nirekodi muziki wangu niutoe nje tu.
Ni kweli.
Juzi tu ndio nimefungua channel YouTube ya Zoezi wa Mwanza.
Inaitwa Zoezi wa Mwanza.
Zoezi wa Mwanza, hiyo ukisearch Zoezi wa Mwanza, either TV, audio, utanipata kwa YouTube.
Yeah, that's good.
Kwa TikTok utanipata. Ni vitu tu nimejaribu huo ushauri juzi nione kama kweli huko nako wanao download kweli hupata kitu, ndio tuanze kufaidi muziki wetu. Lakini kwa hakika hatujaona faida ya muziki wetu.
Okay, kwa faida ya mtazamaji pale nje, basi ukiwa unataka ngoma zozote zile za Zoezi wa Mwanza, ingia hapo YouTube, andika Zoezi wa Mwanza utazipata. Alafu tukiangalia ni kwamba umesema kwa kuna malipo fulani ili mtu wewe akuchukue ukafanye performance kwenye shughuli yake. Labda unaweza ukamwekea mtazamaji pale ikawa wazi, ama ni huwa ni mahali wa kunegotiate?
Mimi namwekea wazi ile bei ya chini kabisa, mimi huwa nachukua 30,000
30,000.
kwa masaa yale yenye tutaagana.
Okay.
Usafiri utatoka kwake kwa sababu bado sina gari.
Kweli.
Usafiri utatoka kwake anipeleke mahali nitafanya show, na hakika show nikiifanya mimi, hata wengi watu 10 watajulikana kuna baba lao amefika hapo.
Lakini tukiangalia msafara ya Zaire imekuwa imebeba watu wengi over 30 to 40, kwa sababu watu huwa wanakuwa ni msafara mrefu sana. Labda wewe timu yako kwa jumla ina watu kama wangapi?
Sisi ni wengi, kwa hakika ni wengi, isipokuwa wakati wa kuperform huwa tunachagua top 10. Tunachukua wale top 10 kidogo kiasi ya kuanzia watu 10 mpaka 15.
Okay.
Ndio tunaenda kufanya nao show. Tukipata show nyingine tunachukua watu wengine kama hivyo hivyo, kiasi kama hicho hicho tena tunaenda tukifanya show. Ni vile tu kubambanya bambanya, lakini tunapopata sponsor, viongozi wetu wanatupenda sana, lakini naona wanatudanganya
Kwa hilo mimi natumai kuwa limefika, kwa sababu kuna watazamaji ambao ni waheshimiwa pale na wana uwezo wa kufanya hilo jambo. So mimi natumai kuwa litafika na walimefika kwa sababu wanasikia. Okay, tukiangalia ni kwamba kumekuwa na vijana ambao labda pengine swali la kizushi. Juzi kati nilikuwa kwa gari naelekea Malindi, nikapata kuna kijana ambaye anapiga mziki wake pia amejitenga, lakini yeye wakati tunaongea akasema ni mtoto wako. Akasema mimi mtoto wa Zoezi kabisa, lakini nafanya mziki wangu pia, niko na timu yangu. Je, unalijua kuna mtoto wako ambaye anafanya mziki?
kabisa kabisa.
Anaitwa nani?
Huyo anaitwa Mwalimu Kitoja, lakini jina ile imezoeka kwa muziki ni Kitoja. Huyo kwa hakika nilimwapisha mwenyewe, tulikubaliana kabisa na hiyo timu ako nayo ya kutosha. Hata yeye pia huenda kupiga show tu akiwa yeye na timu yake. Ni mtu amekubalika kisoko, ni mtu ameaminika, ni mtu ako sawa
Okay.
kabisa, ni mtoto wangu kabisa na amenisoma akanielewa, ndio maana amehitimu pia yeye kuweza kujitokezea nje na kufanya show.
Labda kwa faida ya mtazamaji pale imekuwa watu wana maswali mengi, wanasema je, unawezaje kukusanya squad ile yote kwa timu yako?
Unajua kila mtu akipenda kitu amependa kitu. Tukianza tulianza tu watu kidogo, lakini waliotushuhudia kila mtu hisia zake zilimvutia kwetu, tukaendelea kuongezeka. Saa hii nafikiria hii pwani tuko magrupu mpaka Mombasa, niko na hizo grupu nyingi sana mpaka Mombasa.
Okay.
Hata Nairobi pia kuna vijana wetu. Utaenda mahali ukute Wagiriama wetu, utakuta wakipiga hizi show. Ni kila mtu damu yake imemwiva kwa hizi nyimbo zetu. Murichamila ni mtu mwasino kafukubalire kurichamila.
Kwenye nyimbo zako umekuwa ukiimba halafu baadaye kuna watu wengine wanaimba na wanaendelea. Labda swala hilo liko vipi? Mwenye atakuwa na nyimbo yake anajitolea, anasema niko na ngoma yangu pia, mna perform na mnaendeleza, ama wewe kama head ndio una nyimbo zako na wanazifuata mnaendelea?
Sisi sote nimewafundisha vijana wengi kutunga hizi mistari. Ni watungaji kwa chama yangu ni wengi. Mpaka hata ule mtoto wangu naye kwa chama yake, ye pia wamemzidi, hiyo kaseti yake haitoshi. Si ajabu toski yeye pia amezaa kitukuu changu. Ni kwamba nyimbo ni nyingi, watungaji wamekuwa wengi, kila mtu amependa yani kuingia kwa usanii. Talenta iko, ni vile tu tunatatizika na huo ufadhili uliotangulia kuambia, lakini talenti ziko na tumekubali kufuatiliza kimila, tunakiendeleza. Hata ninapotoka mimi leo, kuna kizazi changu kitafuatilizia, maana mimi pia nilirithi kwa mababu zangu, na hata mimi pia nitawacha wasia wakiendelea, sababu mila hatuwezi sote tuiwache tufuate ya kusoma, hiyo haiwezekani.
Okay, ni sawa sawa. Sasa kuna wasanii ambao wamekuwa ni wakongwe na wako kwenye Zaire. Labda una recognize kama msanii nani na nani ambao unawakubali kuwa wanafanya kazi vizuri?
Mimi niko na mwalimu wangu hasa anaitwa Konjo Kolio,
Konjo Kolio. Tulisema tutamtafuta huyu mzee kwanza.
yuko hapo Tanga. Huyo ni mtu tu ukitaka unamuona, si ati ni ngumu kuonekana, anaonekana.
Lakini tulipata habari kwa mzee amezeeka, ni kwa ni timu yake ndio inaenda inafanya kazi.
Huyo mzee hajazeeka, ni vile hakuona tu huu muziki ukiwa na faida ndio akaamua kupumzika kidogo, lakini ni mtu anatoka mashow, ni mtu anaenda kujitengenezea, ni mtu bado ako hewani, lakini tu ni vile watu tulianza nao ni wale wa kutunyanyasa tu, ndio mzee akaona hapana, wacha nipumzike kidogo.
Yeah.
Lakini huyo ndio mtu hakika alizingatia elimu hii ya nyimbo Malindi, akafundisha watu wengi, ndio kizazi chake nikakishikilia mimi nami nikazaa kizazi. Kwa hivyo wazee wangu bado wako. Tulikuwa na marehemu Stephen Kalale, kina Kennedy, hao wamekuwa marehemu. Yule mtu mgogo ambaye saa hii bado tuko naye ni huyo Konjo Kolio tu, upande wa kwetu Malindi, ambaye yeye anakaa Tanga, Kijoi Tanga, mimi nakaa Ganda pale. Kwa hivyo ni majirani tu, na sisi ndio waanzilishi wenye tulianzilisha, ndio ikagawanyika hivyo, tukakuta tumejipata ni wengi kabisa, kila mtu amependa yani kwa hakika.
Labda kulingana na ngoma zako, ni ngoma gani ambayo ukikaa wewe mwenyewe unasema hii ngoma hii ilikuja ikashika na ikaenda mbali sana?
Nyingi nyingi sana, nyingi sana. Mimi na nyimbo, mimi hukaa mahali nikianza kutunga, hutunga halafu nikaikalia hiyo nyimbo mpaka nikahakikisha hii nyimbo nikiiwachilia na hakika. Lakini tuwache nikuregeshe tu namba 6.
Vinashononesha we Kaisare mpeni mwenye jamani, haya we babayo ni babayo, katitela babayo ni babayo, fimnyesha we Kaisare mpeni mwenye jamani, haya we babayo ni babayo, katitela babayo ni babayo, fimbo ya munyonge na makakita iwe lungwere na mukoba gongolori na kirefu manenda kwa muganga. Muganga wakala ni fisi kisha mutegini kuro, pakana panya machenda mala mafuo, muganga wakitswa ni pinji gonya kafukangira nashononesha we. Hiyo tu, mambo ni kama hayo.
Okay. Okay, ni sawa. Kwa faida mtazamaji pale ambaye anataka Zoezi akafanye kazi kwake, ela either kilabu ama labda pengine kuna shughuli yoyote ambayo anataka, namba gani ambayo utamwachia kuwa anaweza kupata?
Namba yangu ni 07 68 57 04 96.
Taje tena.
Narudia 07 68 57 04 96. Hiyo ndiyo namba ya Zoezi wa Mwanza. Ukinihitaji gonga tu, utakuwa umefika hapo ndipo.
Okay, hapo ndio utakuwa mwisho wa interview yetu. Lakini kabla tuende nje, basi wewe la kufanya ni subscribe, like na kushare. Tuna huyo mtu ambaye anampigia ngoma hapa. Ndugu yangu, labda nikuulize swali moja kabla tufunge hii interview yetu. Ni kitu gani ambacho unakiona kigumu wewe kufanya kazi na Zoezi?
Mimi kwa ukweli naweza sema kule kugumu nimetoka. Sasa naona kama ni soft, manake nimefundishwa na nimeshika.
Labda kumwambia mtazamaji Zoezi ni mtu ambaye yuko vipi?
Zoezi ni mtu ambaye hana shida. Zoezi ni mtu mzuri. Zoezi anapenda wenzake. Na angekuwa mtu mbaya labda hata sisi hatungejua hii ngoma.
Tutakutana next time. Call me Presenter Sammy 254. I'm out.